Wewe naye nifanyie 3500.
Yaani mimi niingia hasara kisa mboga yako iive.
Wewe naye vitu vyenyewe vimeshuka. Mayanya kibao huko.
Ndo ukalangwe kwa wakulima, sina shamba chumbani mimi. Kingine kipi?
Hizo ndimu nzima.
Zimefariki mazishi kesho. Dadangu, siuzi vitu vibovu, wewe niambie wataka nini na nini.
Subiri nihemee kwanza futari shoga yangu. Shikamoo babu. Naomba nimalizie kwanza niondoke, afu nipe na mwendokasi ambao hautopasua kwenye mchuzi.
Wewe naye masharti yamezidi. Mwendo kasi kupasukia kwenye mchuzi si mapishi yako. Kama unageuza, kama unapiga kasia, kwa nini mapilipili yasipasuke?
Basi nipe mbili afu nipigie mahesabu.
Ngojea niangalie kalikuleta.
Babu, na miogo ya futari.
Ndiyo ipo eh.
Ya lini?
Sasa dada yangu mimi nitakuuzia miogo ya futari ya mwaka juzi. Unadaiwa 800.
Shoga yangu nsubiri. Mambo yenyewe kuhudumiwa na wazee haya lazima utasubiri tu. Haya 800 yako hiyo hapo. Kwa heri. Haya babu, zamu yangu niwekee miogo 2000, chagulie mizuri milaini.
Kwani ukiagiza bila kuweka neno babu, mizimu ya upande wa babu zako haifurahi huko ilipo?
Ha? Utaki kuitwa babu? Makubwa. Haya basi kijana mwenzangu, naomba unipe mihogo. Na hilo kabeji la lini?
La mwaka juzi. Nikwambie kitu, nenda, nishagaili kuuza. Maana naona kabisa wananionyesha kejeli za live live.
He? Hivi kumbe upo serious mwenzangu? Nini tena shogangu? Eti amekataa kuniuzia. Tujiendee genge lingine. Ndo uzee huo, utafanya nini sasa? Hawa ndo wazee wakizeeka wakiishiwa maarifa ya kutembea wanapewa uchai wa lazima. Gubu sio zuri babangu.
We dada, unijui sikujui. Ukome kuniita mzee. Haukunisoma wakati uko shule. Mbona mnafosi kwapa kufungua soda? Malwelo yangu ameshaniambia nisiwauzie, siwauzie kweli. Muondoke. Msione nimesimama hapa nimefunga swala ya usalama. Sitaki shari.
Hivi una watoto kweli?
Sina. Wataka kunipa? Kwa kizazi gani cha surprise ulicho nacho cha kunitolea watoto wa kueleweka? Na hilo komwe kama kabati la chipusi. Vizazi vimeingiaje kwenye genge langu? Mbona mnafukua makaburi ya mazombi? Kwa hiyo kama ningekuwa nao, wataka kuwala nyama? Mmefunika ushungi kama Waislamu kweli. Kumbe sigara kali vipenzi vya wauni. Mnanionaga tu hapa mtaani ila hatuongeleshanagi. Na talawe zenu za kurudi saa 8 saa 9. Talawe mnasalia maka. Kwanza wewe tangu lini ukahemea? Kazi zote unamwachia mama yako kama kazaa gogo. Nyie ndo wazazi wanawauaga kama anaua mbu. Hamna faida. Tena naombeni mnikome mara 70. Siuzi mtu mihogo wala mizizi. Kama bila genge langu la kuuza vitu vya kali ni hamwezi kula kabasi kafeni huko.
Shoga yangu unasubiri nini? Hem tuondoke. Nilikuwa namuona tu. Hiyo mashine huiwezi.
Ameniitaje? Mi mashine. Na hizo shepu zenu kama microscope. Mtapita tena hapa mtanionyesha hiyo mashine iko wapi. Kwa watu wa Zanzibar nishasema na nikatangaza kuna nafasi mbili tu, anajua kuimba mduara na bongo flava. Sasa jichomoeni fuse kitawalamba. Unaitwa nani? Kwa majina mie Mustafa. Ayo, dakika moja. Limeniadhiri penzi kwenye mtima, amenichota akili hata moja sina, nimeshindwa kufanya siri, mwenzenu mie nasema nampenda kweli kweli, ila simtaji jina niwaambie. Kidogo huku naweza chukua wanaojielewa. Haya, tukutane raundi ijayo. Haya, next.
Mimi jina langu naitwa Fathia.
Ndio ushafatia, anza sasa.
Ila mie naimba vyote.
Oh my God. Wow. Aha, nimeshakufahamu. Kama we basi waimba vyote, basi imba litungu.
Hiyo mie siijui.
We si waimba vyote hivyo. Sasa ina maana litungu ya Wakurya ile ambayo wanaimba huku arusha arusha vichwa kama wana mapepo, wewe utakuwa waijua wewe. Hebu imba vizuri.
Kweli mie hiyo siijui.
Sasa unavyojizima data na mwasho wifi bando sola kwako na kona maana gani? Hebu imba hata vyote, muhimu vikae ndani ya dakika moja.
Joto. Habari ndo hiyo vo. Joto. Habari ndo hiyo. Kila aliyeumbwa na Mungu na Mungu ana itilafu yake. Na tunapomkosea Mungu, Mungu sote urejea kwake. Tatizo ni roho zetu tunavyoziendekeza. Unapomjaji mtu ataiweka teleza.
Sasa wewe hujateleza, umeporomoka. Unakuja na nyimbo zako za mafumbo. Ni kweli kila aliyeumbwa na Mungu ana hitilafu yake, ila kwa ulivyoimba wewe hiyo nyimbo ya Isha unaonekana huna hitilafu na kielele. Fani yako ni kujishaua, ndio kipaji ulicho nacho kabisa. Kwa macho hapo nilikuangalia naona kabisa kuimba waachie kina Mustafa. Isha angekuwepo hapa angekupiga risasi eti joto. Habari ndio hiyo. Haya, habari nishaipata. Kama ni joto kajipepee kwenu. Haya, next.
Naitwa Abdalla Saleh Mpingo kutoka Unguja.
Volume please Mr. Unguja.
Naitwa Abdalla Saleh Mpingo kutoka Unguja.
Umekuja kuimba, umekuja kupima kifua kikuu nje. Nje umeona kuna alama za misalaba miekundu.
Hapana, sio hivyo. Mimi hapa ni mwimbaji mzuri sana. Nimeona isinipite, ila ino sauti yangu.
Yaani ndo sauti yako na wataka kuimba. Leo ni maajabu, swala kamla chui. Haya, tuonesha uzezeta wako.
What could I do without your smart mouth? Try me in you kicking me out.
My lord, I wonder.
I'm not city, no one when I give you down.
I wonder.
Yes, I may I'm your magical misery, and I'm so dizzy. Nobody hit me. I'll be alright. My but I'm kissing fine. All of me lost all of you. You're my and I.
Wewe nani wewe, John Legend wa Unguja? Huo ni uroho wa fani. Wewe aliyekwambia wajua kuimba ni nani? Unaimbiaga viziwi. Kwa sababu kiziwi acheza kutokana na mdomo wako unavyoimba. Na huo ni uroho. Uroho wako ndio umekufanya mpaka ukameza sauti. Haya, mziki sio gauni la leba, kila mjamzito anavaa. Hebu nenda kavue pweza. Next.
Saleko.
Waleko ndo salamu gani hiyo? Waislamu akiukalia chini watakupiga mawe. Salamu haina kifupi. Ni sawa sana Mkristo baadaye umwambie tumsifu Yesu Kristo, uenda kumwambia tumsifu, lazima aenda kujibu milelo. Hebu jichetue dakika moja nzima itaishia kwenye salamu. Anza hapo kuimba.
Mimi nitaimba nyimbo yangu yaitwa Mapenzi Mshumaa.
Aya, uwashe.
Unasema?
Washa mshumaa wako uishe uondoke na upepo wa Zanzibar. Haya, uwashe mama wa dakika moja.
Nilikuwa na mpenzi,
My lord, I wonder.
sikujua kama ananicheat, sikujua kama anatoka na rafiki yangu. Kumbe mapenzi yangu mshumaa, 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 nilimpenda,
I wonder. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
nilimpenda.
Hii imeenda.
Mshumaa wako umeshazima, tunakwambia ondoka.
Nyimbo yangu haijaisha, siwezi ondoka.
Na hiyo shepu kama mua umemenywa, utasikilizwa na nani? Bora uondoke, tunakuona kama zimwi, hujui kuimba. Pole, kwenda. Next.
Naitwa Sabra.
Karibu.
Nawaona, nawaona mnamaliza miungu.
Wewe. Zumu ni nini? Hebu badili wimbo. Unatuona witch. Unataka useme nini kwenye ubeti wa pili? Haya, nani anayempa huyu hicho kitu huyo? Hebu jiheshimu, tuheshimiane. Jiheshimu, heshima ikuzike.
Sana badilisha. Bure mwapapati kama hasidi na wazushi nyie. Hizo zenu heka heka mimi hazinikondeshi nyie. Majungu mnayopika yanapita kama moshi nyie. Mimi nimekamilika. Nalingia fungu langu alilonipa manani mie. Kama mwaona uchungu pandeni ngazi mkazibe nyie.
Wanaona uchungu na ujauzito peke yake. Haya, apandeje akazibe. Na msema na shepu huyu ana kitu. Nenda urudi. Nenda urudi. Huyu hata akija akaimba bolingo nampitisha, ana kitu. Tena moja kwa moja pa kwenye fainali. Najua tu kuna watu watafata shepu sio kumsikiliza. Huyu atanipa hela. Next.